Tukifanya tunawakumbusha kwamba kuna jukumu lenu la kulipa kodi na wamekuwa wakilipa kodi. Mfano tu kwa mkoa wa Dar es Salaam tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi wameshalipa takribani bilioni 60, na malengo yetu tuko kama asilimia zaidi ya 70 hivi. Kwa hiyo wanalipa kodi, sio kwamba hawalipi kodi. Lakini wapo wale wadaiwa sugu ambao mtu unapita miaka 5 hajalipa kodi, miaka 6 hajalipa kodi. Lakini wapo wale ambao mwaka huu analipa kodi, mwaka mwingine anapitisha bila kulipa kodi, ila mwaka unaofuata analipa kodi yote. Hawa ni wadaiwa ambao tuko nao. Kwa hiyo wamegawanyika. Wapo wale wadaiwa sugu ambao wanadaiwa kodi kwa muda mrefu, miaka 5, miaka 6 mpaka miaka 10 hawajalipa kodi, na hao ndio tutaanza nao kuwapeleka mahakamani. Na ifahamike kwamba ukipitia kwenye sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99, ile dimandi utakayokuwa serviced ikifika mahakamani ndiyo itakayotumiwa. Kwa hiyo ni rai yetu tuwaombe wananchi wote watumie njia hizo ambazo tumeelekeza ili wafanye makadirio ya kodi yao wao wenyewe na waende wakalipie wao wenyewe. Kama watapata changamoto katika njia za mifumo ambazo mimi na wataalamu wetu tumeeleza, wafike kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi au kwenye ofisi yoyote ya ardhi na mipango miji ambayo ipo karibu nao, watapata ukadiriaji wa kodi husika ili waende wakatimize wajibu wao wa kulipa kodi kama ambavyo milki zao zimeyatambua hayo masharti. Asante sana.
Ni kwamba unaweza ukaingia kwenye website ya wizara. Kwenye website ya wizara kuna eneo unaweza ukaingia pale malipo ya kodi. Kuna poto ya malipo ya kodi. Ukiingia kwenye malipo ya kodi utapewa poto nyingine ambayo itakuomba uweze kuingiza mkoa, wilaya na title number ya hiyo sehemu. Ukiingiza hapo itakupa control number ambayo ndio namba ya malipo kama mkuu alivyosema, inaanzia 99117 inaendelea na namba nyingine. Utakuwa umeweza kupata na kiasi ambacho kwa kodi yako utatakiwa kulipia. Tatu ni ile ambayo inajulikana siku zote, ni kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatolea huduma hiyo. Kwa hiyo itakaposhindikana huko kwingine, tunawakaribisha hapa chumba namba 27, chumba namba 11, na kwa nje pale karibu na Azania Bank tupo opposite nao, kuna vyumba vyetu vitatu pale, tupo kwa ajili yenu. Na kama mkuu alivyosema, kuanzia sasa ni mpaka saa 2.